Mambo?
Poa.
Uko fresh?
Kabisa.
Uko good sana. Hivi swala zima la mavazi huwa nani ambaye anasimamia kwa upande wako?
Saa ingine najivalisha mwenyewe.
Saa nyingine.
Kama leo nimejivalisha tu mwenyewe.
Mfano ukitaka kutoka wa kawaida, vazi gani ambalo kwako huwa rafiki sana, rangi ya vazi?
Tegemea na nani, lakini napendaga white, pink, black.
Umeangalia movie ya Siyabonga tayari. Mtazamo wako sasa, comment yako baada ya kuitazama filamu hiyo?
Ni movie nzuri na kipekee, nampa pongezi sana kwake.
Unadhani kwamba ni kwa nini ni ngumu sana kwa kuwapata wakina Gabo wengi Tanzania? Kwa sababu ana miaka kama miwili sasa hivi anapewa taji kwamba yeye kwenye upande wa kiume anafanya vizuri sana kwenye filamu, na hilo liko wazi, hata tuzo mara nyingi anachukua yeye. Unadhani ni kwa nini ni ngumu sana kwa soko la filamu Tanzania kutengeneza kina Gabo wengi?
Mimi ninachokijua ni kwamba ukishajua unataka nini katika maisha, ukielewa, ukiheshimu kazi yako, basi hiyo ndio njia ya mafanikio, unaweza kustick hapo hapo.
So Gabo ni mmoja kati ya watu ambao wametambua hivyo vitu.
Yes, naamini hilo.
Sasa hivi kuna ujio wa platform mbalimbali za uuzaji wa filamu Tanzania. Unadhani kwamba hizi platforms zitakuwa mkombozi wa filamu Tanzania?
Yeah, kama Swahili Flix ni mkombozi kabisa wa filamu za Tanzania. Mimi kwa upande wangu mimi naona hivyo.
Okay. Ukiwa kama msanii, kuna watu wapo kijijini kule wapi, Songwe si wapi huko, wanatamani nao siku moja waangalie filamu kama hivi. Sasa hivi mmekuwa wengi, mna launch tu filamu hapa, mnaziweka kwenye platform kama hizo Swahili Flix na zingine, lakini watu wa kijijini wanatamani kuwaona wasanii kama kina Gabo tena, hawapati nafasi sasa hivi kuwaona. Njia gani unadhani kwamba itakuwa ni sahihi kuwafikia watu ambao wapo kijijini ambao pia ni mashabiki wenu wakubwa?
Kwa sababu nipo ndani ya Swahili Flix, nikimaanisha kwamba nimeshaanza kuingia nao baadhi ya kazi zangu. Kwa hiyo na tulivyoenda Zanzibar tulikuwa tuna plan vitu vingi. Kwa hiyo mikakati ipo na inafanywa. Kwa hiyo kila mtu ataweza kutuona kwa kirahisi kabisa na kuweza kuona movie zetu kwa sasa hivi.
Kuna kipindi fulani hivi tetesi zilivuma kuhusiana na wewe na baba watoto wako, baba mtoto wako RAY Kigosi, kwamba mmeachana, si ndio? Na maneno mengi akaongea na mwenyewe kwenye interviews kaongea ukasema kwamba it's over, si ndio? Sasa hivi mko pamoja au hamko pamoja? Kwanza hilo nahitaji jibu moja.
Wewe unaonaje? Ulichokiona ndio hicho hicho.
Nimeona mmekuja hapa pamoja, bila shaka mmetoka sehemu moja.
Basi ndio hivyo.
Watanzania kupitia Rick Media wanahitaji jibu kwamba mko pamoja nao.
Kama inavyoonekana. Sipendagi kuzungumzia mahusiano, yani hivyo kama inavyojulikana, inavyoonekana, unavyoichukua ndio hivyo.
Wewe ni mmoja kati ya mastaa ambao umepitia changamoto za mahusiano pia, migogoro hasa kwenye mitandao ya kijamii, maneno ya hapa na pale. Sasa hivi Faidha Ali ambaye naamini ni msanii mwenzako pia, amepitia kipindi kigumu. Ukiangalia jana amepost video akiwa analia nini, mpenzi wake, baba watoto wake Sugu ameoa jana. Kitu gani ambacho unaweza kumshauri mtu kama Faidha anapitia moment kama Faidha?
Mapenzi hayashauriki mpenzi. Yaani kiukweli mapenzi hayashauriki. Mimi siwezi kumshauri mtu kwenye mapenzi. Siwezi kumshauri mtu yoyote yule.
Okay. Sasa najua hivyo ni kweli huwezi kumshauri mtu, lakini kuna mtu anakuangalia wewe yuko mtaani lakini hana access hata kupata ushauri kwenda kwa mwanasaikolojia. Kwa moment kama ile ambayo ikitokea kwa maisha ya kawaida, mtu anapaswa afanye nini?
Mapenzi ni kitu very sensitive. Kwa hiyo no comment kwa upande wangu.
Asante sana kwa muda wako.
Thank you.